Kote tutaanza wiki ijayo kuanza kutangaza. Kwa hiyo tarehe 13 na tarehe 14, tarehe 15 tutakuwa na kongamano hilo ambapo litaendelea hapa kanisani kuanzia saa 8 mwisho saa 11:30. Kwa hiyo hebu nyanyua mikono tuombee kongamano letu hilo. Hatujawahi kufanya, lakini kwa mara ya kwanza inapendeza. Siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tuombee sasa, kila mtu atamke kwenye kinywa chake.
Baba, tarehe ambayo Mungu umeiandaa
Mikono ongeza juu kidogo, Yesu aone kweli tulikuwa tuna haja na hili.
naomba Mungu ukapata na kutumika kama jinsi Mungu ulivyosema, Roho Mtakatifu ndiye atakuwa mwangalizi mkuu wa hiyo kongamano. Bwana, tunalisogeza msalabani pako Mfalme wa Falme kongamano Bwana, ukalibariki ukaliinue Bwana, likapate kibali mbele zako.
Tamka tu.
Watoto wako Mfalme wa Falme ukapata kuhudhuria kwenye hilo kongamano, ukapata kupokea kile ambacho Mungu umeandaa kwako mtumishi wako Mfalme wa Falme. Ninaomba Mungu unyamaze kwenye hilo kongamano, ninaomba Mungu ukafanye njia kwenye hilo kongamano, ninaomba Mungu ukaonekane kwenye hilo kongamano Mfalme wa Falme.
Mikono iweke juu tu zaidi, endelea kuomba tu. Nyanyua mikono, usifiche mikono yako. Weka mikono yako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Baba
Haleluya, haleluya. Mchapie Bwana makofi ya shangwe. Sawa. Tarehe. Kwa hiyo tutaomba sasa ushindi, labda niwasaidie jambo moja. Tamuona Frank ili aweze kuwafundisha nyimbo mbili za tenzi tofauti tofauti, lakini muwe mmeshika nini? Mmeshika kuanzia hatua hapa. Na tunataraji kumuomba Mungu pia tuwe na waimbaji wa bendi hapo juu, at least wafike 30, ili kwamba sio lazima washike maiki, lakini wanapoimba wale ambao hata hawana maiki sauti zinafanya nini? Zinajaa vizuri. Tuko sawa? Tunyanyue mikono tuombe kwa ajili ya hilo. Mungu atuletee watu sahihi. Kama wao humu ndani sawa. Amen, amen. Asante, asante. Sasa kingine, tulipanga na Flora kwamba ndoa yake itakuwa tarehe 15, lakini kumetokea mabadiliko kidogo. Ndoa yake itakuwa hapa tarehe. Unataja jina lako, unatokea wapi, baada ya maombi mwaka mzima, nini ambacho Mungu alifanya. Kama kuna chochote kitakuwa kipo zaidi kidogo ukatuelezea, maana tunaweka sehemu ya ushuhuda. Karibu.
Asante mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Eugenia Stefano, nimetokea Ngaramtoni. Namshukuru Mungu sana, amemfanikisha mtoto wangu, amemaliza darasa la 7 na amefaulu.
Wewe ndio unashika vibaya hiyo mic. Hebu nione.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana, Mungu amemfanikisha mtoto wangu, amemaliza darasa la 7 na amefaulu kwa kishindo. Sifa, utukufu na heshima. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Naomi Pendaeli. Namshukuru Mungu kwa mtoto wangu kufaulu darasa la 7.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Helen Leonard, natokea Moivaro. Namshukuru Mungu amemfaulisha mtoto wangu wa chuo aliyekuwa anasoma university hapo Makumira. Amefaulu, alikuwa anasomea sheria. Namshukuru Mungu amemaliza salama, matokeo yametoka, amefaulu vizuri.
Wangu aliyomaliza darasa la saba amefaulu, amepata grade A, na mtukuza Bwana.
Nyanyua mikono yako juu kwanza kabla hajaendelea. Nyoosha huku kwake, alafu na wewe nikutamkie vivyo hivyo. Na kutamkia kila mtu ambaye amehudhuria ibada ya leo, hata yule mgeni kabisa, kwamba hata kama bado ni msichana, ni kijana, kwa ushuhuda huu ukaingia ndani ya mishipa yako, ufahamu wako, na kila mtu ambaye ana familia yake, wadogo na wakubwa, wakapate gredi ya kwanza. Shangilie Bwana na vigelegele zaidi.
Sifa na mtukufu namrudishia.
Hebu nipe hiyo mic. Ngoja niangalie jeshi. Iko sawa. Shika hii ya kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Magdalena, natokea Arusha Sekei. Namshukuru Mungu nimefaulu katika matokeo yangu ya darasa la saba. Nilikuwa naomba nisindikize kwenye sadaka ya shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joshua Tadeus. Nawapenda. Mungu amenisaidia nimeweza kufaulu mtihani wangu wa darasa la 7. Na katika masomo yangu nilikuwa nasimamia Zaburi ya 9. Mtumishi naomba niisome. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Zaburi ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Karibu sasa, endelea.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kushangilia wewe. Nitaliimbia jina lako wewe uliye juu, kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanya hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi, ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa na kuwaangamiza mdhalimu, umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma na kuachwa ukiwa milele, nayo miji yao uliing'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Naye atahukumu ulimwengu kwa haki, atawaamua watu kwa adili. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Mwimbieni Bwana akaaye Sayuni, yatangazeni kati ya watu matendo yake. Amen. Neno la Mungu linasema mumshukuru kwa moyo wao wote. Mshukuruni Bwana kwa moyo wako wote. Mshukuru kwa maana anaweza akakupigania katika shida zako. Mshukuru kwa maana anaweza akakupigania hata katika kazi zako. Amen. Neno la Mungu linasema nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kushangilia wewe. Mshangilie Mungu kwa maana ameshakupigania shida zako. Mungu ameshakupigania katika watesi wako. Nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Muimbie Bwana sifa zake